Mbwa ukiwapa pesa, ukawekea kuku na pesa, hawatachagua pesa, watachagua kuku. Ni sawa na mtu ukamwekea biashara alafu ukamwekea biashara ukamwekea na hey, Pola. Ni sawa na binadamu ukamwekea biashara ukamwekea na kazi ya kuajiliwa, atachagua kazi ya kuajiliwa kwa sababu wengi hawapendi kufanya vitu vyao wenyewe, wanahisi watafeli. Kuna mtu leo yuko na mtaji kidogo, anaogopa, oh, mimi nikianza biashara vipi kama nikikwama, vipi kama biashara yangu haitaenda, vipi kama biashara yangu ita nini? Atachagua kuajiriwa. Na hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kufanikiwa kwenye haya maisha kwa kuajiriwa. Nitajie tajiri yoyote ambaye unamjua wewe kwenye maisha yako ambaye ameajiriwa mpaka leo na amekuwa tajiri. Hakuna. Kwa hiyo jifunze kufanya vitu vyako mwenyewe. Yaani usitegemee mtu kama atatoka sehemu kuja kukuletea wewe kipato. Sawa, sikatazi kuajiriwa. Ajiliwa, lakini pia fanya na vitu vyako mwenyewe, jiongeze, au sio mzee? Kwa hiyo mbwa au niseme nyani, ukimwekea ndizi ukamwekea na pesa, atachagua ndizi kwa sababu hajui kama hii pesa inaweza kanunua ndizi nyingi zaidi ya ile ambayo amechagua. Hey. Kwa hiyo jifunze kujua thamani yako. Sawa, umeajiliwa, lakini jiongeze, tafuta namna ambayo itakufanya uweze kuwa na kitu chako mwenyewe cha kufanya. Sio kila siku wewe huo ni mtu wa kuambiwa nini ufanye. Bosi anakuambia njoo saa 2 asubuhi kazini, anakupangia, yani wewe mwenyewe huwezi ukafanya vitu vyako. Unaogopa kufanya vitu vyako mwenyewe eti kwa sababu unahofia kufeli. Sisi tunafeli toka tumezaliwa. Tumezaliwa kwenye familia za kimaskini, tunafeli, tumefeli. Mimi nimewahi kufeli mpaka form 2. Nilifeli shule, sio kwamba nilifeli mimi nilikuwa siipendi, yani. Nilikuwa siitaki. Yaani shule mimi ilikuwa ni kipengele, nilikuwa sitaki shule. Lakini baadaye nilipokuja kugundua kwamba shule sijaenda kusoma kwa ajili ya kupata pesa au kwa ajili ya kuwa mtu fulani. Nilienda kusoma ili kupata knowledge ya kuishi vizuri mtaani na kujua namna gani ya kujiongeza mwenyewe. Of course mimi nilichanganya shule na mtaa. Kwa hiyo shuleni nilifeli, lakini mtaani nimefaulu. Kwa hiyo na wewe nakwambia mwanangu, unaweza ukawa ulikuwa mzuri shuleni lakini mtaani umefeli kwa sababu ulishindwa kujua kusoma alama za nyakati. Shuleni tunaenda kusoma kuongeza knowledge, sio lazima uajiliwe. Ukienda ukipata elimu, tafuta kitu cha kufanya, utatoboa ukikifanya vizuri, au sio? I'm done.